Duniani yapo mabonde mengi sana ambayo watu wamekuwa wakiingia kwa lengo la kubadilisha maisha, kutafuta fedha, na wamekuwa wakiingia wakitoka katika mabonde haya ambayo yapo katika ulimwengu. Lakini lipo bonde moja, ukishaliingia bonde hili lina kina kirefu sana. Unapoliingia bonde hili ni vigumu sana kutoka. Bonde hili limekuwa na mvuto wa nje ya kwamba unapoingia unaweza ukabadilisha maisha yako. Bonde hili limekuwa na mwonekano mzuri kwa nje ya kwamba unapoingia unabadilisha future yako na mtazamo wako katika jamii. Hili ni bonde lenye kina kirefu sana, ni tofauti ya mabonde ambayo watu wanakuwa wakiingia na kutoka. Bonde hili ni bonde la namna gani? Ni bonde la dhambi. Bonde la dhambi ni bonde refu sana. Watu wengi wameingia katika bonde la dhambi na wameshindwa kujinasua katika bonde hili. Kuna wengine wameingia kwa kupenda, kuna wengine wameingia kwa udanganyifu, kuna wengine wameingia kwa sababu ya tamaa zao. Nazungumza na mtu ambaye yuko katika bonde amenaswa. Nazungumza na mtu ambaye amenaswa katika bonde la uongo. Nazungumza na mtu ambaye amenaswa katika bonde la ulevi, bonde la washerati, bonde la tamaa za mwili, bonde la uongo. Haya ni mabonde ya dhambi, bonde la dhambi. Rafiki yangu, huna uwezo wa kujinasua kwa akili zako katika bonde hili. Nikualike tu kwamba una uwezo wa kumtazama Kristo, ndiye msaada pekee wa kukunasua katika bonde hilo. Hakuna akili yoyote ambayo unaweza ukaifanya kujinasua katika bonde hilo, bonde la dhambi. Miguu yako imenaswa. Rafiki yangu, mtazame Kristo aweze kukunasua katika bonde hilo. Hakuna njia nyingine, peke yake ni Yesu Kristo anayeweza kukunasua. Anajua madhaifu yako, anajua kila hali ya moyo wako. Mkabidhi akunasue katika bonde hilo. Najua unateseka, unahangaika na unatamani kutoka, lakini njia pekee ni kumtazama Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akunasue katika bonde hilo ukimtazama katika jina lake Yesu Kristo.